Wananchi wanasumbua usiku na mchana, hakuna namna ya kuvuka, hamna namna ya mawasiliano. Magari yaliyokuwa yanaenda huko yamekwama huko huko. Wananchi wangu wamepata adha kubwa sana, hasa wagonjwa, wajawazito na wasafiri pia.
Tathmini sasa ifanyike haraka kwa udharura wake, kwa sababu unapoona maeneo barabara imekatika, hakuna mawasiliano, ina maana hakuna huduma yoyote hata ya wagonjwa kwenda kupata hospitalini. Huku hakuna hospitali ya rufaa wala kituo cha afya. Kwa mimi niendelee kuomba wizara kwamba wafanye kwa udharura wake, kuhakikisha kwamba hapa kama kuna fedha zitoke kwenye kamati za maafa.
Angalia kata ya Ulewe, idadi ya wakazi tu ina watu 38, 38,000. Adha tunawaipata hapa ni wananchi wanasumbuka sana, hususan shughuli za kibiashara zile zinafunga mpaka watu wanavushwa kwa shilingi 10,000, 5,000.
Hii ni dharura imetokea. Daraja lenyewe halina shida. Shida tu ni maji kwamba yalikuja kwa wingi. Na nimekuja toka juzi hapa, palikuwa hapapitiki, maji yalikuwa mengi, karibu umbali wa mita 300 kutoka hapa kwenda hivi. Tutafanya tathmini ya hapa vile vile kama nilivyosema kule, tutafanya tathmini halafu tutawasilisha kunakohusika kwa ajili ya utekelezaji.